Unajua mpira wa sasa hivi unachezwa sana kwa commitment, yaani swala la mtu kujituma. Sawa, ujitume, umwage jasho lako, uchukue maelekezo kutoka kwa mwalimu au kwenye benchi la ufundi, uende ukafanye nini application, sawa, on the ground, ili uweze kupata matokeo. Mpira wa sasa hivi sio mpira unaohitaji watu wa talent sana. Mpira wa sasa hivi unahitaji mtu ambaye mwenye energy, amwage jasho lake. Sasa ukiangalia Simba ya misimu miwili nyuma na Simba ya msimu huu ni vitu viwili tofauti. Simba ya msimu uliokwisha average ya umri ilikuwa takriban miaka 27 na point. Lakini Simba ya msimu huu ni miaka 23 ndio average ya umri. Kwa hiyo wachezaji wengi wa msimu wa mwaka jana na misimu iliyopita unakuta wengi walikuwa umri wao umeenda. Kwa swala la commitment kwao linakuwa ni nini? Linakuwa ni gumu, kwa sababu mpira wa sasa hivi ni commitment, space na time. Unapozungumzia time, maana yake at what time do you defense? Unakaba saa ngapi? At what time do you hold? Unachezea saa ngapi? Kwa sababu huwezi kutengeneza mashambulizi bila kuchezea. Umeelewa? Unaanza building up kuanzia nyuma, unakuja katikati mpaka unaelekea kwenye attacking zone. Na at what time do you attack? Na muda gani unaenda kushambulia? Umeelewa? Ukija katika swala la space, ina maana unatengenezaje nafasi, unazuiaje nafasi mpinzani asizitumie, na unaendaje, unawezaje kuzitumia nafasi? Ukipata nafasi 4, tumia 3. Umepata nafasi 5, tumia 4. Na ndio kitu ambacho kilikuwa kinatugharimu mwaka jana. Sababu mwaka jana unakuta zinatengenezwa nafasi 9, mfano mechi na National, unakuta nafasi 11 zimetengenezwa. Ndani ya dakika 90 na dakika za nyongeza 8. Lakini mwisho wa siku hamna hata nafasi moja tuliofanya nini? Tulotumia. Au unakuta timu inatengeneza nafasi 10 au 9, nafasi zinazotumika ni 2. Na ndio maana mwaka jana tumezidiwa magoli na nani? Na Azam, kwa sababu wenzetu walikuwa wanatengeneza nafasi na wanazitumia nini? Nafasi. Lakini yote kutokana na nini? Swala la commitment ndio swala zima la mpira wa sasa. Swala la kujitoa, kujituma, unaitumikiaje klabu, unapambanaje kuhusu kuipambania nini klabu katika kupata nini? Matokeo. Umeelewa? Kwa hiyo commitment ndio itabeba muda, commitment ndio itabeba nini? Swala zima la matumizi ya nafasi. Kwa mfano mpira huu unatakiwa wewe uslide. Akili unakuta inataka pale ni slide, lakini mwili unafanya nini? Unakataa kuslide. Lakini unapokuwa na wachezaji wenye umri mdogo, ina maana hivi vitu vyote vinafanya nini? Vinawezekana. Ukija matumizi ya muda kwa wachezaji wa umri mdogo wanatumia vizuri. Kuna muda wanakwenda wote kushambulia, kuna muda wanarudi wote kukaba, na kuna muda wanachezea mpira, wanakimbia uwanja mzima. Umeelewa? Utengenezaji wa nafasi lazima ukae katika space zile, utafute position. Lakini sasa kama ukipatikana katika wachezaji 11 wakipatikana wavivu wanne tu tayari na maana timu ishafanya nini? Ishakufa. Umeelewa? Alafu mchezaji mwenye umri mkubwa huwa mara nyingi nowhere to run, hana sehemu ya kwenda. Ina maana anacheza mpira hajui kwamba anataka atoke hapa aende wapi. Yaani akishafika Simba na maana amemaliza. Anacheza kwa ajili ya kutumikia maisha yake. Sio kwamba labda atataka aende Wydad, atataka aende si wapi, kama vile Mzize. Mzize si unaona Wydad wamebipu, si ndio? Yanga wamekataa kwa sababu dao dogo. Sasa mchezaji kama yule anacheza katika commitment gani ili aendelee kuonekana zaidi msimu unaofuata, awe na kiwango kile kile ili aweze kuhitajika zaidi na zaidi. Kama kahitajika na Wydad, Mamelodi naye waje wamtake, National waje wamtake. Kwa hiyo ishamtia morali, ina maana imemjenga kimorali, kiupambanaji. Kwa hiyo atapambana zaidi katika kupambana, na ndio maana unaona Mzize kila akiingia sasa hivi anafanya nini? Anafunga na anajituma. Kwa sababu gani? Tayari ashaona mimi ni nani? Mimi ni Ruru. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wenye umri mdogo, mwangalie Jean Chazawa alichokifanya. Tayari ana assist 3, ana goli 1, amehusika kwenye goli 4 na ndo mchezaji bora. Kwa nini? Anaangalia umri wake, na maana anakiangalia Simba, alikuja Sakho akauzwa, amekuja kina Kanuti. Wachezaji wenye umri mdogo wote wamefanya nini? Wameuzwa. Kwa hiyo na yeye atapambana ili afanye nini? Atoke. Kwa hiyo wachezaji wote wenye umri mdogo commitment yao inakuwa ya hali ya juu, na ndio maana unakuta wanacheza katika kiwango kikubwa. Kwa ndio maana Simba msimu huu tuna imani nayo kubwa, kwa sababu kutokana na nini? Kutokana na taratibu zote zinavyoonyesha kwamba timu inapambana. Umeelewa bwana? Kila kitu kinafanya nini? Kinafanyika. Na hata marefa the way walivyoanza, kama wataendelea hivi hivi kuchezesha game fair, sawa? Basi mimi nadhani kabisa ligi ya msimu huu inawezekana ikawa ligi ya msimu bora kuliko misimu yote. Na especially ujio wa NBC katika ligi ya nini? Ligi ya Tanzania bara. Sawa, kwanza tayari ishachukua sifa kubwa. Kwa mfano msimu wa mwaka jana ni ligi ya NBC ndio iliyosababisha Simba na Yanga, yani Tanzania tutoe timu mbili kwenda wapi? Kwenda hatua ya robo finali, ambacho hichi kitendo Afrika nzima walifanya nini? Walishindwa, lakini kimefanyika ndani ya udhamini wa nini? Wa ligi ya NBC. Lakini msimu wa NBC ina maana ni msimu ambao umekuwa bora. Sawa, tumepeleka timu mbili makundi.
Kwanza, kwa mara ya kwanza Tanzania tangu iumbwe tumepeleka timu mbili makundi klabu bingwa. Tumekuja tumepeleka timu mbili robo finali. Umeelewa? Ina maana tayari ishajenga taswira kwamba huu udhamini wa NBC ina maana ni udhamini bora. Na msimu huu inawezekana vile vile akaja kutokea mtu akaenda mpaka finali na vinginevyo vile vile likaja kombe nini ndani ya nini hali za Tanzania, kwa sababu ligi imekuwa na ushindani mkubwa kupitia udhamini wa nini wa NBC. Pale
Ateba naye juzi aliweka.
Ateba kwanza, Christian Ateba. Unajua Ateba, mimi ninachoelewa Mwalimu Fadlu nilivyomfuatilia kwenye profile zake, sawa, kwenye database zake, ni muumini wa kutumia double striker. Na ndio maana alihitaji striker mwingine kwa sababu alimuona Fred Michael, sawa, anashindwa kumpa kile kitu anachofanya nini, anachokihitaji. Na aina ya striker alomhitaji, ina maana anataka mmoja asimame, mmoja awe anafanya nini, anazurura. Umeelewa? Kwa hiyo ni muumini wa kucheza na double striker, alafu nyuma yake kunakuwa na mtu mmoja ambaye anakuwa creativity, kwa mfano kama Ujincha Zawa. Kwa hiyo unapomsimamisha Ateba na Mukwala pale mbele, nyuma yake akiwepo nani? Akiwepo Jincha Zawa, ina maana huyu ndo atakuwa nini, creativity. Alafu anasimama na viungo watatu. Kwa mfano kama ataenda na mfumo wa 4-3-3, ina maana watatu wa juu anachezesha mastrika wawili, Ateba pamoja na nani? Na Mukwala. Alafu watatu anakuwa na Jincha Zawa ambaye atakaa nyuma yao, wale wanakuwa wanatangulia juu. Umeelewa? Viungo watatu hapo ndo anakuwa anawatumia sawa Debora Fernandes, kama atamtumia na Mzamiru anaweza akamtumia labda na Kibu Denis au na nani na Joshua Mutale. Alafu nyuma anacheza na back four yake kama kawaida. Kwa hiyo mimi namuona kabisa mwalimu lazima ataenda kutumia double strike. Sio kwamba atatumia single, kwa sababu yule Mukwala ana kitu. Yaani unamuona ana kitu kwamba upepo ulikuwa hujafunguka, na ndio maana watu waliongea maneno mengi. Na mwalimu akusema kwamba nina shida ya namba 9, yeye kasema nataka niongeze nguvu katika striking force yangu. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana amemuongeza nani? Amemuongeza Ateba, amemtoa Fred. Na hata kama ataamua aende na single, akiamua aende na single, kwanza ataanza na Mukwala, Ateba atafuata, Valentino atafanya nini? Atakuwa nyuma yao. Lakini mimi naamini ataenda na double striker, mmoja akichoka, dogo yule kwa sababu ni mdogo, ana miaka 18 bado anajifunza kutoka kwa nini? Kwa wakubwa zake. Yeye atakuwa anaingia sabu akimsaidia mmoja kati ya nini? Kati ya wale. Kwa hiyo swala la Ateba na Mukwala lazima kwanza utaanza na Mukwala, Ateba atakuja nyuma kwa sababu Ateba bado ndo kwanza ana wiki ngapi? Ana wiki na siku kama siku mbili. Kwa hiyo uwezo ukamuingiza moja kwa moja kwenye nini? Kwenye mfumo, kwa sababu mwalimu alishazungumza mpaka juzi ile ndo ametimiza wiki zake ngapi? Wiki zake 8 za pre-season kuanzia alipokwenda kule mpaka alivyokuwa hapa. Kwa hiyo mechi ya ligi, sisi mechi ya ushindani tunaanza na nani? Na wale Al Hilal Tripoli, ndo kule tunaenda kuanza mechi ya nini? Mechi ya kiushindani kabisa, kwa sababu timu hizi mechi za ligi mbili mwalimu anasema nilikuwa nazitumia kama bado tuko kwenye nini? Kwenye pre-season. Anayesubiri muungano, mimi nadhani muungano ushapita. Muungano walitulishaungana Tanganyika na Zanzibar. Muungano kwa Simba haupo. Na kwenye mpira muungano wa nini? Nini maana ya muungano kwenye mpira? Mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Umeelewa? Na hivi vitu vitatu ili vifanye kazi, maana yake lazima uchukue mbinu. Yaani you must take techniques from head coach. Afu nenda kazitumie. Umeelewa? Ndio utajua ni kabe saa ngapi, ni old saa ngapi, hapa natakiwa niachie, hapa nitembee nao. Gap ili hapa. Yaani ndio mpira unavyotaka. Na matumizi ya nafasi. Kwa hiyo hivi vitu vyote vitatu hivi vinatengenezwa na kitu kinachoitwa nini? Kitu kinachoitwa techniques from the head coach. Mbinu za mwalimu zinasemaje? Ukiweza mchezaji akiweza kutafsiri mbinu za mwalimu, tayari timu lazima ipate matokeo. Lakini mwalimu akiingia anakwambia kabisa, wewe bwana, nyinyi watu watatu wa mbele chezeni 1 2 3. Nyinyi mnaenda kucheza mnavyotaka nyinyi. Watu wa katikati fanyeni hivi, mnacheza mnavyotaka nyinyi. Matokeo yake iangalie Simba sasa hivi inavyocheza. Simba sasa hivi ukiwapokonya mpira ndani ya sekunde 5 mpira washaukamata. Ina maana ni mbinu za mwalimu. Mkipokonywa mpira tu, hakikisheni ndani ya sekunde 10 mpira umeshafanya nini? Kwa hiyo kila wanapoenda wanaenda na triangle. Kila wanapoenda. Kwa ukichukua mpira tayari ushaikuwa ndani ya triangle, utoki. Ndio maana mpira sasa hivi Simba haupotezi. Na kama ukipotea within 10 seconds tayari Simba washautafuta mpira na washaupata mpira wanao wao. Yaani hii ndio sifa ya timu kubwa. Ina maana wachezaji wana catch up. Na mchezaji mwenye umri mdogo hana majukumu. Wewe una miaka 39, una watoto watano, una wake wawili. Hivi mwalimu atakufundisha kitu ukae kiweke kichwani kweli? Lakini mtoto leo Ladack Chasambi, maskini ya Mungu hajaoa. Karabaka hana mke. Ukienda ule Barua hana mke. Bado ni Jincha Zau hana mke. Ni vijana wadogo. Kwa hiyo bado akili zao, ubongo wao unakuwa umefanya nini? Umetulia. Kwa hiyo una uwezo wa kucatch something from the nini? From the coach. Kwa hiyo ndo maana ya umuhimu wa wachezaji wadogo. Nenda kaiangalie Umeiangalia mechi ya fainali kati ya Uingereza na nani? Uingereza na Spain. Umeona watoto wa Spain wale wamefungwa mechi gani wale tangu wameanza? Sasa ndo utapata taswira kwamba mpira sasa hivi umehama. Umeelewa? Nenda kaiangalia Real Madrid sasa hivi. Magalacticos kibao. Lakini angalia umri wao. Alafu kaangalia vitimu ya wale nani? Atletico Bilbao na Real Madrid, ile mechi ilikuwaje? Au yani average ya umri miaka 22. Real Madrid average ya umri miaka 26. Angalia ule mziki, ngoma moja moja. Kwa hiyo huu mpira sasa hivi unachezwa na umri. Watu wajitumu wakimbie, sio kupiga danadana, sio kurukaruka kufahamu. Mpira uhitaji hivyo. Mpira wa sasa hivi commitment, space na time. Kaba kwa wakati, cheza kwa wakati, shambulia kwa wakati, zuia kwa wakati. Umeelewa? Tengeneza nafasi, zuia nafasi, tumia nafasi, alafu mwaga jasho. Huo ndo mpira wa sasa hivi. Ndio maana umeona Rama, umeona kama mchezaji bora wa nini wa Ulaya, na sasa hivi kashatiwa kwenye Ballon d'Or, ana miaka 16. Ndio mpira sasa. Wewe mchezaji, akili inataka, viungo vinakataa. Akili inamwambia nyosha mguu ufunge, lakini mwili unaambia wewe achana na mimi. Sasa wewe utacheza mpira vipi? Kwa hiyo mpira ndio unachezwa hivyo sasa hivi.
NBC daima karibu nawe.